Sasa hivi all of a sudden unaanza kujifanya kwamba yo.
Stella, Stella, naomba uniachie Maria. Nampenda. Na sio tu kumpenda, ni mwanamke wa maisha yangu, mwanamke wa ndoto zangu.
Alex, sijui nahisi naota. I thought mimi na wewe we are team one. What do you mean, like, no? Yo, it's Maria we're talking about.
Sijawahi tena mimi na wewe.
Ugumu unaopata kwenye uandishi ni kwamba kwanza takiwa nitengeneze story ambayo Watanzania au watu wote duniani wakiangalia waipende. Kwa hiyo ni unatakiwa kufikiria sana na kufanya research sana ili kupata story ambayo watu tena kuwashika. Na series sio kitu cha kuisha leo, ni kitu ambacho kinaruka kila siku. Kwa hiyo lazima utengeneze story ambayo itawashika watu kila siku waweze kuangalia, wapate kiu. Ya, kuhusu tuzo tunashukuru tumepata tuzo kutoka Zambia zinaitwa Zimoko. Tumeshinda tuzo Best Director na Best Series. Jua Kali. Afrika.
Haya, maswali kwa wasanii jamani, tuende haraka haraka.
Jamani. Hizi hapa. Nyingine iko njiani, zimekuja moja nyingine inakuja.
Hongereni.
Asante.
Usiondoke, lakini naweza mkaswitch position.
Ah, nani?
Switch position. Badilisha.
Nenda haya.
Director sogea sasa hapa.
Irene kaa hapa.
Irene kaa hapa.
Jasho linatoka.
Asante Lamata, umenisaidia.
Pole.
Asante.
Eh?
Ehe, mwenye swali kwa ajili ya Irene.
Na labda Irene, ni ugumu gani ambao unaupata katika kazi zako hasa pale director anapokuelekeza kwamba fanya kitu hichi alafu baadaye ukaenda long?
General ama kwa Jua Kali peke yake?
Jua Kali.
Okay, kwa Jua Kali ugumu kulingana na scenes ambazo nimepewa katika msimu huu, mara nyingi sijapata ugumu sana kwa sababu 90% ya vitu tunavyovicheza ni uhalisia. You understand? Unakuta story inakuwa directed ama ukiangalia story ambayo umepewa script unakuta ni uhalisia wako wa maisha. Kama mimi kulingana na series yangu, series ya Jua Kali ni muhusika mke wa mtu, kuna mapito ambayo mtu unayapitia katika ndoa, unakuta vingine hata mwandishi anavyoviandika vinakuwa ni vya ukweli. Sasa katika kutoa ule uhalisia kuja in reality kwamba mwanaume wako amekucheat, kuna sometimes hata unapopigana katika maisha ya ukweli unapigana hivyo hivyo. So ni sawa sawa tu na baadhi ya vitu, sio vyote jamani, baadhi ya vitu na vitoa katika maisha yangu halisi na viweka pale, so inakuwa ni rahisi. Ila upande mwingine kwenye kulia, mi sio mzuri sana kwenye kulia. Kwa hiyo inapokuja sini za mimi kutakiwa kulia, hiyo ndio sehemu ngumu sana ambayo hata crew nzima inajua. Inabidi nitumie mbinu za kivita kuweza kupata machozi. So that's the only thing ambayo naonaga.
Na Irene.
Leo kwetu sisi ni siku muhimu sana. Kwa hiyo kwanza ningependa niwashukuru sana kwa kuweza kuja kujumuika na sisi. Nafikiri mtaona ni utaratibu tofauti. Huwa tunaitana ofisini, huwa tunaitana kwenye hoteli, lakini leo tumekuja hapa na kweli mmeacha shughuli zenu, mmekuja kujiunga na sisi. Siku ya leo kwetu sisi ni muhimu sana kwa sababu siku ya leo ndo tunazindua kampeni yetu mpya, na kampeni hii ni kampeni ambayo itakuwa inajulikana kwa jina la au inakwenda kwa slogan ya vya nyumbani huanzia DSTV. Mmenipata hapo eh? Vya nyumbani huanzia DSTV. Sasa tukasema kama tunajitanabaisha kwamba vya nyumbani vyote vinaanzia DSTV.
Na kwa kweli hii ni safari ya mwanzo tu, tutakwenda pia kwenye seti nyingine ya Pazia, lakini msingi mkubwa ni huo huo, kuweza kulithibitisha hili tunalolisema sisi la ya vya nyumbani huanzia DSTV. Na kampeni hii imekuja kwenye kipindi ambacho pia tumeongeza baadhi ya vipindi. Nafikiri mmeona tumeleta ICU, lakini of course bado tuna Huba, tuna Pazia, tuna Jua Kali, tuna Kitimtim.
Kwa kigeugeu.
No, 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 no. Ngoja anze Lisa. Action.
Wewe nilikwambia nini kuhusu masuala ya ndoa? What did I tell you about getting married na hiyo pete na umri wako?
Mama, mbona kwa kigeugeu sasa? Sikuelewi nini unataka. Unataka nini mama eh? Umeniambia nisiwe na Jemo nikakuelewa. Ha? Ukaniambia hawezi kunivalisha pete mbele ya Regina na sasa amenivalisha. Nini sasa? Sikuelewi.
Iko hivi. Sawa. Ninakutaka uvue hiyo pete, umrudishie Jemo. You are not Regina. And you get this very clear. Well, you have a lot of excitement.
Mama, yani dunia ya dawa ulimwengu shujaa.
Ukiwa una maana gani?
Taran taran.
What is this?
Mama, ulisema Jemo hawezi kunivalisha pete. Tena hawezi kufanya hivyo mbele ya Regina. Lakini
Irudie hiyo, kuna simu ina vibrate.
After shot.
Ulisema Jemo sijui? Okay.
Ulisema Jema hawezi kuvisha pete. Action.
Mama, ulisema Jemo hawezi kunivalisha pete tena mbele ya Regina.
No. Tell me this is a joke.
Mama, mimi niko seriously, wewe unaongea nini? Uone? Hey.
Waandishi wa habari mmejionea, mmerekodi vile ambavyo mmeviona. Tunataka mwende mkawaambie Watanzania vya nyumbani vinaanzia DSTV na mmeviona kabisa kweli ndio hivyo. Kwa sisi kwa upande wetu tunapenda kuwashukuru watu wa Pazia, kwa kweli mnatutoa kimasomaso. Storyline yenu kwa wengine wanasema ilianza slow, lakini sasa hivi naambiwa ndio number 1. Hakuna kelele nyingine zozote zile. Pazia kwa storyline naambiwa sasa hivi ni hakuna mchezo. Mimi mvivu kidogo, lakini nikipata wasaa naangalia. Of course kuna nyingine najua mnafahamu, Huba inaendelea kama kawaida, tuna Jua Kali inaendelea, tumeleta ICU sasa hivi inaendelea, tumeongeza na changamoto nyingine kwenu kwa kina Isike, kuna Mbali. Mbali it's a Zambian series, lakini of course dubbed in Kiswahili. Lakini mazingira na story ni za kwetu tu hizi hizi. Mzee mmoja ana wake watano. Mimi sijaiangalia, lakini naambiwa vituko vya humo ndani wake sita ni balaa. Umeelewa? Sasa hii inaleta changamoto pia kwa kwetu sisi kuweza kuzidisha na sisi ubunifu kwenye mambo kadha wa kadha, lakini mambo yanayozunguka jamii. Tulipokuwa kule kwenye location ya Jua Kali alikuwepo Dr. Kiago kutoka Tanzania Film Board, nafikiri mnamfahamu. Changamoto ambayo ametupa, amesema stori zetu nyingi, kwanza ametusifu kwamba tunafanya kazi nzuri, na kweli kuhusu swala la employment na kuinua hiyo tasnia hakuna swali. Na vitu vilivyopo sasa hivi anasema ni vizuri, anavifurahia sana, watu wengi wanafurahi. Lakini akatoa changamoto akasema stori zetu nyingi zimekuwa ni maisha ya kawaida lakini ya mijini. Akasema kwa nini kusiwe na stori ambazo zinahusu maisha ya vijijini au stori zile ambazo zina include myth za zamani. Umeelewa? Akatoa mifano mingi sana.
Kuna watu zamani kwenye storyline huko walifukuza wazungu kwa nyuki, kuwa wanafukuza wazungu na kuwauma wazungu tu, hawaumi Waswahili.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Mambo ya jando na unyago.
Yeah, yes.
Nasema ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kwa sababu watu hawajapita huko.
Mm.
Labda kuna umuhimu wa kutengeneza stories za namna hiyo, sio lazima exactly hivyo, lakini kwenye minajili hiyo. Hiyo ndio ilikuwa changamoto ambayo ametupa. Lakini all in all, waandishi wa habari tunawashukuru kuwatoa, mwache shughuli zenu, tuende location moja, msubiri, tuzungumze, tuende location ya pili, na sio karibu, kwa kweli ni kitu kikubwa sana, so we appreciate. Basi mimi naomba nimalizie hapo. Asanteni sana.
Nashukuru sana.
Okay, sasa.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.